Oh, Mungu wangu. Choka. Karibu sana binti yangu. Jisikie kama uko nyumbani.
Asante mama.
Binti yangu Fatuma. Kwa hiyo umeamua kuitelekeza familia yako kwa sababu ya familia mpya. Kwa sasa unanichukulia mimi kama adui kwako kwa sababu tu ya hisia zako kwa mtu ulikutana naye ukubwani. Mimi nilisimama kama baba kwako na kama mama kwako baada tu ya mamako kufariki, na majukumu yote niliyachukua mimi. Je, ulinikwaza mara ngapi? Wakati mwingine mimi nilisimama kama mama kukuhurumia makosa yako. Lakini vipi wewe? Umeikimbia nyumba yako na hutaki hata kuniona. Hebu angalia wewe tangu uzaliwe mpaka hapa tulipofikia. Umenifanyia makosa mangapi na nimekuvumilia. Je, kama mimi ningeamua kukimbia kama ulivyonikimbia wewe, wewe ungejisikiaje? Iweje wewe makosa machache tu ambayo nimekufanyia mimi baba yako, unaamua kuikimbia nyumba yako? Najisikia vibaya sana. Yote kwa yote, mimi nitaka kujua tu kama baba yako kwamba wewe ni mzima mwanangu. Lakini kwa sababu mmejiridhisha kwamba wewe ni mzima, basi endelea kuishi na familia uliyoichagua mama. Aya.
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo Mr. Msizilo. Utaondoka na Fatma.
Wewe si unataka kukaa naye mama? Kaa naye.
Siwezi kuishi na binti yako hapa. Lazima sheria na tamaduni zifuatwe. Huwezi kumwacha kienyeji. Unatakiwa unikabidhi wewe mwenyewe kwa mkono wako, tena ukiwa na furaha. Iweje leo wewe kama umenisusia? Akinifia hapa. Fatma binti yangu, nenda na baba yako. Hafidhi ni wa kwako, hamwezi kuachana, ni wakufa na kuzikana. Si ndio mami?
Ulijiona we ni mjanja tena ukanitukana mbele ya mtoto mchanga, haitoshi ukaniita mwanga. Si ulinipa laana ukanitukana, ona sasa imekurudia. Mtoto ulosema so wako wewe, sambona hautaki aoe. Kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi,
Oh kisasi, nitalipiza kisasi.
Shoga yangu, hivi unajua natamani sana kufanya biashara. Yaani kuna biashara fulani hivi nilifikiria. Yaani biashara yenyewe iwe ya nguo. Yaani nitoe Kenya nilete Tanga kwa ajili ya kufanya kazi, kuliko kuendelea hivi kukaa, yani sina kazi ya kufanya. Yaani sitamani kuendelea kuwa hivi kabisa.
Ni kweli kabisa, hayo maamuzi uliyochukua ni bora, maana unajua vitu vidogodogo kujinunulia ni sawa.
Shida inapokuja ni kuwa mimi mtaji sina.
Nataka uniambie, unawezaje kukata mti uliokuwekea kivuli kipindi cha jua?
Hafizi,
Nijibu.
unamaanisha nini Hafizi?
Unawezaje kumuumiza mtu aliyekusaidia kipindi cha shida? Sasa napata picha. Nimeamini kwamba dada yako hakukosea. Dada yako ana haki ya kukuacha pale. Wewe Linda sio binadamu. Wewe sio mtu wa kuigwa kabisa.
Linda wewe ni mnyama, ni shetani kabisa. Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Wewe si umeamua kuvunja mahusiano yangu? Na ndio maana nikaa nakuona tu. Mara unakuja, umeusi umepotea njia, mara unataka kupangisha mtaa huu. Sasa kwa sababu umeamua kuvunja mapenzi yangu, mimi na Fatuma, nataka uniambie wamekulipa shilingi ngapi ili mimi nikulipe? Sina kuuliza, wamekulipa shilingi ngapi? Hauna jibu, si ndio? Sasa kuanzia leo hii sura yangu unaoiona hii, sitaki kukuona na nakuchukia. Na wewe utakaponiona sehemu yoyote upite mbali, na mimi sihitaji kukuona. Babu.
Kaka samani, hunijui sikujui, ila mimi nimekujua wewe kupitia mazungumzo ya Linda. Ni kweli Linda ana tabia chafu, ila mtu wa kuzibadilisha tabia zake ni wewe. Tangu ulipomsaidia ule usiku, hakuweza kuondoka kwa sababu yako. Alitamani kukuona tena kwa kuwa moyo wake ulikupenda. Aliishi kwa kutumia mwili wake ili aweze kuishi kwa ajili yako tu. Na hata siku alipopata kazi ya kuja kwako, alivyogundua ni wewe, alifurahi sana. Aliamini ndoto yake imetimia.
Kivipi? Wakati Linda mimi ni mbaya wangu?
Sio mbaya wako. Yale yote ni mapenzi tu. Na kuomba, najua we ni mtu wa huruma. Naomba msaidie Linda. Ya kwangu yalikuwa ni hayo tu.
Kaka,
Naam.
hakika nyumba yangu kwa sasa ni mpasuko mkubwa sana. Mtoto wangu amerudi, lakini tangu amerudi mpaka sasa hivi kajifungia ndani tu, hataki hata kuongea na mimi.
Sawa. Ila kaka nikwambie kitu. Yule ni mtoto. Nenda naye taratibu, kidogo kidogo atakuelewa tu. Kwa sababu hawezi akatushinda yule mtoto, hawezi akatushinda sisi. Ndio.
Atanielewa. Sawa. Na vipi kuhusu lile tatizo la mke wako?
Tatizo la mke wangu ndugu yangu limenitia mtisho mkubwa sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi hatujakaa sawa. Ina wiki ya tatu. Kila ninapomuomba unyumba mke wangu hataki kunipa.
Na hamna ugomvi wowote?
Hakuna ugomvi wowote.
Ndugu yangu, nikwambie kitu. Ukiona mwanamke anaanza sijui visingisio, sijui tumbo, sijui nini nini, kaka, hapo ujue kuna namna. Jaribu kuchunguza, na ninavyokujua wewe ni genius, ni mchunguzaji. Hebu jaribu kuchunguza, kuna kitu unaweza ukagundua. Sio bure kaka.
Na yule Tatu ninayemjua mimi, haipiti siku tatu mimi na yeye hatujadedemka. Lakini wiki hii sijui amekumbwa na kitu gani mke wangu.
Kwa hiyo kaka, hilo usilikalie kimya, hebu chunguza tuone kuna nini.
Mimi nimekuja hapa kwako leo. Sina ujio mwingine zaidi ya taarifa.
Taarifa gani?
Nimekuja kuambia kwamba mimi na wewe hatutokuwa na mahusiano kabisa. Yaani namaanisha kwamba sihitaji kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wewe. Na namba yangu nakuomba uifute. Usinitafute. Kwa sababu sihitaji kumuumiza baba yangu. Na chingine, mimi sihitaji kuwa kama dada yangu wa kumpa mawazo sana baba yangu. Hata hivyo, nimemwahidi baba yangu kuwa mimi nitakuwa binti bora.
Hivyo sihitaji kumuumiza. Na sitofanya chochote kile kibaya. Na chingine, babangu ameniambia kuwa nyinyi wanaume ni waongo.
Kwa hiyo hicho ndo alichokuambia baba yako, si ndio? Sasa nisikize nikwambie. Kama babako amekwambia sisi ni waongo, basi hata yeye pia ni muongo. Ya, si mwanaume, basi ni muongo. Alafu unawezaje kumkubalia baba yako muongo, alafu kenda kumuumiza mtoto wa baba mwenzio ambaye ni muongo? Unawezaje kufanya kitendo kama hicho? Kama katika dunia hii wapo wanaume ambao wenye mapenzi ya kweli, basi mimi ni wa kwanza. Nisikilize Rema, wewe usijifananishe na dada yako Fatma, na wala mimi usinifananishe na Hafidhi. Mimi ni mtu ambaye najitambua. Unajua wale wana mapenzi ya kitoto eh? Na ndio maana baba yako wanampa stress sana. Na kuahidi hutokaa ukaja kuona kwamba baba yako nikaja kukosana naye, kwa sababu mimi najua kucheza na watu wazima, na nakuhakikishia hatokuja kuumia kwenye mapenzi yetu, ila usisitishe.
Lakini tambua nimemwahidi babangu kuwa mimi nitakuwa binti bora. Na hatojionea kitu kibaya wala kusikia kitu kibaya chochote kutoka kwangu.
Rema, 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 Rema. Baba yenu anajivunia kwa kuwapata nyinyi mabinti wawili. Unajua amewapata kwa njia gani? Amewapata huku huku ambapo mimi na wewe tupo. Na ndio maana leo anakwambia hichi sitaki, hichi nataka. Hata kama ukiachana na mimi safari hii, ujue lazima tutakuja kuwa kwenye mahusiano na utazaa. Sasa ni yale yale tu. Kwa nini tusiendeleze mahusiano? Kwa nini tusiendeleze?
Sawa, ila narudia tena. Sihitaji babangu ajutie kwa sababu yangu.
Hawezi jutia, atajutiaje? Atajutiaje? Hawezi jutia. Niamini mimi, niachie mimi, sawa? Siwezi kukukosa mtoto mzuri kama wewe.
Sawa.
Jamani.
Baba, mbona umesimama muda mrefu sana hapa, afu umekuwa ni mtu mwenye huzuni sana?
Kweli mwanangu, hakika nina huzuni kubwa sana. Nina huzuni kubwa sana baba yako leo. Hivi mwanangu, nataka nikuulize swali.
Niulize baba.
Unakumbuka leo ni tarehe gani?
Najua leo ni kumbukizi ya mama.
Sawa kabisa. Umenijibu vizuri kabisa. Mwanangu, hakika kama mamako angekuwa yuko hai, basi mimi singepata hizo situation zote ya majukumu yote, hizi pilika pilika zote zinazoendelea, ugomvi gomvi wote usingekuwepo. Mimi kuna wakati mwingine najikuta nafanya makosa mengi kwa sababu na play part hizi mbili. Na play part ya baba na na play part ya mama. Light kama mama yangu angekuwepo, basi angebaki kwenye majukumu yake na mimi ningebaki kwenye nafasi yangu ya kama baba.
Baba, hakika leo nimeliona jicho lako la huzuni baba. Sio kama unanikosea baba, na sio kila ninachokifanya mimi sikupendi. Nakupenda sana baba yangu, na nashukuru sana kwa kupata baba bora, kwa kujitolea kuwa wewe ni baba, wewe ni mama, kwa kutulea mimi pamoja na ndugu yangu. Hakika wewe baba bora, nakupenda sana baba yangu.
Asante sana mwanangu. Hakika leo umenifariji sana kwa kusikia maneno hayo unaoniambia mwanangu. Umenifariji sana mwanangu, kwamba niko na mwanangu japo tumeachwa sisi wenyewe, mimi baba yako na nyinyi watoto wangu wawili. Lakini mwanangu, nakwambia tu kitu kimoja. Kwa hiki ulichoniambia kwamba unanipenda, hakika umenifariji sana. Sasa mwanangu, nitahakikisha na mimi nitakupa furaha zote, kila furaha unayoitaka wewe utaipata mwanangu.
Asante sana baba.
Haya, asante mama.
Naomba nikupokee hii picha, maana inakutia huzuni sana baba.
Kuwa happy baba.
Sawa mama.
Ndugu yangu, leo nimekuja na mpango mzuri sana.
Na We,
Naamini mpango huu hawatoweza kuchomoka.
Nakusikiliza ndugu yangu.
Mimi na rafiki yangu ni dokta, anaitwa Dr. Martin. Huyu bwana ni bingwa wa makemiko. Kuna vidonge amenipa. Vidonge hivi, hichi kimoja mtu akinywa ndani ya dakika 20 anakuwa na hasira kubwa sana.
Wacha.
Sasa basi, kinachotakikana hichi kidonge hichi tumpe Hafizi,
Okay.
kwa sababu atakapokunywa Hafizi akiwa na hasira atafanya binti yako amchukie.
Okay. Kaka, umesema daktari anaitwa nani?
Anaitwa Dr. Martin.
Ah, huyu jamani kiboko aisee.
Hivi ndoa ikiwa haina maelewano inakalika?
Kaka, kwa huu mpango ambao umekuja nao kwa sasa hivi, huu mpango ni kiboko. Kwa sababu naamini katika mapenzi, mapenzi hayataki hasira. Mapenzi mmojawapo akiwa na hasira hasira, basi mwingine huwa anachukia. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mpango huu utakuwa ni mzuri.
Wacha mimi kwanza nikupe
Okay. Ah, sawa. Kwa hiyo hiki kimoja ndio
ndio tiba,
hiki kimoja ndio tiba na hiki kimoja
huku ndio dawa yenyewe. Sasa akinywa hichi basi
ndio dawa yenyewe. Ah, okay. Kwa hiyo hiki ni tiba, hii ndio dawa yenyewe.
ndio.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nashukuru kwa huu mpango. Aisee, huu mpango na mimi utatusaidia sana.
Tafadhali mpe, usije ukafeli hapo.
Haina shida ndugu yangu, na mimi huu ni mpango mpya.
Nachungulia nini? Acha umbea.
Habari zenu?
Salama, shikamoo.
Shikamoo baba.
Marhaba wanangu. Naona mkwe wangu sasa umekuja kwa wakati.
Ndio baba.
Nimefurahi sana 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 sana, karibu sana. Mkwe wangu, unajua kwa nini nimekuita?
Hapana, simama.
Huwezi kujua. Nimekuita hapa kwa sababu mtu mzima hawezi kuomba samahani kwa mtoto mdogo. Lakini sasa mzee mimi ni tofauti na wazee wengine wote. Mimi mwanangu niseme na kuomba samahani kwa zile situation zote zilizotokea. Naamini mwanangu nitakuwa nimekukosea sana, lakini sasa leo nakuomba samahani sana, unisamehe. Na hata hivyo pia nimekuita nikuambie sasa mimi naitaka ndoa, ikiwezekana hata wiki ijayo ufunge ndoa na mwenzako.
Kweli baba?
Kabisa kabisa kabisa. Na kitu kingine baba, mimi nimejifunza mambo mengi sana katika situation ambazo zimetokea, hii mikiki mikiki ambayo imetokea hapa katikati. Nilijifunza vitu vingi sana kupitia kwa mwanangu na wewe. Hakika sasa nimeamini kwamba mapenzi hayaingiliwi. Nimeamini kabisa mapenzi yanaua, unaweza ukafa. Unaweza ukafa shekhe.
Ni kweli baba, mimi nimekusamea muda mrefu sana.
Ni lazima unisamehe, mimi si mkweo bwana. Sasa kama mkweo akikosea unashindwa kumsamehe kweli? Mwanangu, mimi ni mkweo, lazima unisamehe. Au hutaki kunisamehe baba?
Hamna.
Sasa nisubiri kidogo.
Wewe ni upepo unaovuma kwa pole, unanikumbusha uzuri wa asili zote.
Nisubirini kidogo, sawa?
Nikitazama.
Wow. Yaani ili sasa ujue kabisa kwamba leo niko happy, nina furaha ya kutosha kwamba mkwe wangu amekuja nikiwa mimi nimeridhia. Haya, kila mmoja akamate kinywaji chake. Shika hiki cha huku. Hiki cha kwanza ndio cha kwako. Hewa, hiki ndio cha mwanangu huyu, na hiki ndio cha kwangu. Sasa kabla ya kunywa, hebu tubwenge cheers kwanza. Cheers. Safi kabisa. Kunywa baba. Kunywa mwanangu, kunywa. Mkwe wangu. Kunywa baba.
Kinywaji kizuri sana
Hivi vinywaji bwana havitoki hapa Tanga, huwa havipatikani hapa Tanga mjini. Hivi nimetoka navyo Korea ya Kusini. Yaani wakati mimi nikienda kuchukua mizigo yangu huwa nakuja na hivi vinywaji kwa ajili ya mwanangu na mimi. Kabisa. Hata kama mimi sipo, hata kama mimi sipo, wewe akikupigia simu mwenzako ukijisikia kuja hapa njoo, masaa 24 hapa ni kwako.
Yaani ajabu. Baba leo yani nimeona tofauti tangu juzi, alikuwa yuko tofauti yani. Yaani yeye ni wa kuniruhusu mimi niolewe tena wiki ijayo. Hata siku ya harusi yangu. Hey, yani vipi? Mbona hivi? Mbona umebadilika ghafla?
Kwa hiyo tunabaki hapa ama tunaenda nyumbani?
Tunaenda nyumbani? Sasa kwa nini usiniambie mimi nikajiandaa nikamwaga na baba? Mimi najua twende nyumbani na kusindikiza tu.
Ina maana babako wewe ana thamani kuliko mimi, si ndio? Na ndio maana waga mapenzi yangu yote kila kitu baba, kila kitu baba, kila kitu namsifia baba. Mimi hujawahi kunisifia hata siku moja. Hivi una akili gani wewe? Eh? Iweje unamsifia babako tu? Mpenzi wako msifii? Sasa nisikilize. Kama baba yako ana thamani kuliko mimi, endelea na baba yako. Ila kama mimi nina thamani, utanifuata. Bavu kubwa.
Hafidhi, Hafidhi, Hafidhi.
Achana mimi, jinga kweli. Yaani kila mtu kila kitu baba, kila kitu baba, kila kitu baba. Mambo gani unafanyana?
Watu walikuwa tuna furaha tu. Kuna kitu gani kilichomuingia? Hafidhi! Hafidhi!
Oh, kisasi. Oh, kisasi. Nitalipiza kisasi. Oh, kisasi. Ukajiona mwamba, ukonyesha hata jicho la huruma, ukaniacha mwana, ukujali chozi langu nikiumia, uku na kule nikimwangaikia, nikimtafutia cha kumpatia, silaumu ngoma, matamanio yangu ni kuone mwezi.